Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Maswa Simon Berege akabidhiwa ofisi na aliyekuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo Dr. Fredrick Sagamiko ambaye amehamishiwa halmashauri ya Songea mkoani Ruvuma. Katika makabidhiano hayo Dr. Sagamiko amemkabidhi Berege nyaraka mbalimbali pamoja na viwanda ambavyo vimeanzishwa kipindi cha utawala wake. Dr. Sagamiko amesema wilaya hiyo kila kijiji kina fursa za uwekezaji. Aidha amesema kuwa tayari upo mtambo wa gypsum ambao unaweza kuzalisha tani 2 kwa saa ambazo mbali na kutengeneza chaki zitatumika kutengeneza POP.
Na mtambo ule ambao umeshakamilika kwa asilimia 100 utaweza kuprocess gypsum au dolomite kwa tani 2 kwa saa. Kwa hiyo unaweza ukaona unaweza ukatengeneza kiasi unachotaka, na yalikuwa matarajio yetu kwamba hiyo gypsum iachane na kutengeneza chaki tu, ila kuna bidhaa zingine. Ofisini tutakukabidhi business plan tayari, unaweza tukatengeneza POP, na Tanzania hatuna kiwanda wanachotengeneza POP. Sisi wilaya na mkoa tulishafanya mazungumzo ya awali na MSD na walituelekeza tukianza utengenezaji maana yake tutakuwa sole supplier wa POP MSD. Kwa hiyo mkurugenzi, kwenye future plan linaweza ukaendelea nalo.
Kwa upande wake mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Maswa Simon Berege ameahidi kuendeleza yale yote yaliyokuwa yameanzishwa.
Kubwa. Kwa kweli mmepiga hatua kubwa sana. Na mimi ni kuahidi jambo moja, Mheshimiwa Mwenyekiti, yale yote ambayo mlikuwa mmeanzisha chini ya ndugu yangu sijaja kuyatengua. Sijaja kuyatengua. Sitotengua hata hili moja. Nitatumia nguvu sana kuendeleza ambayo misingi ambayo ile mmeiweka ili tuweze kwenda huko mbele. Kwa hiyo kama tutakuwa na vichache vile vya kuongeza katika kipindi hiki ambacho ni kifupi, basi ni kidogo sana ambao, lakini tutashirikiana ili kuangalia namna gani tutakwenda pamoja. Nimefurahi kwamba mna hiyo one village one product, mmeandika huo mpango.
Wilaya ya Maswa ni miongoni mwa wilaya zinazoongoza kwa viwanda hapa nchini, ambapo mpaka sasa wilaya hiyo ina viwanda vingi ikiwemo kiwanda cha viazi lishe, kiwanda cha mikate lishe, kiwanda cha kuchakata mpunga, kiwanda cha vifungashio, kiwanda cha chaki na vingine vingi. Nikiripoti kutoka hapa wilayani Maswa mkoani Simiyu, mimi ni Anita Balingilaki.